Fedha zinazopelekwa kuhudumia vitu, kugharimia vitu zimepelekwa katika wizara ifuatavyo. Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi imetengewa shilingi trilioni 3.78 ambayo ni karibu asilimia 8.99 ya bajeti. Wizara ya Nishati imetengewa shilingi trilioni 2.68 ambayo ni sawa na asilimia 6.56, na Wizara ya Ulinzi imetengewa shilingi bilioni 200.33 sawa na asilimia 0.56. Mchanganuo huu wa matumizi ya mapato ya bajeti ya mwaka 2022 unaonyesha kuwa sehemu kubwa ya bajeti hii itatumika kulipa mishahara, kugharimia deni la serikali pamoja na matumizi mengine, huku asilimia 14 tu ya fedha zote za bajeti ndiyo zitakwenda kuwahudumia au kutoa huduma kwa wananchi. Hivyo bajeti yetu bado imeendelea kuweka umuhimu kwenye vitu, lakini pia kulipia madeni pamoja na mishahara na kuweka kiasi kidogo sana kwenye shughuli zinazogusa maisha ya wananchi kwa maana ya maendeleo. Eneo la tatu ambalo tumeliangazia ni tozo za miamala ya simu, na tunaona tozo hizi ni mzigo usiobebeka kwa wananchi. Kama tulivyoonyesha awali, mwenendo wa makusanyo ya tozo za miamala ya simu kuanzia mwezi Julai mwaka 2021 hadi Machi mwaka huu unaonyesha kuwa serikali imekusanya kiasi cha jumla ya shilingi bilioni 261 kati ya shilingi trilioni 1.02 zilizotarajiwa kukusanya. Makusanyo hayo ni sawa na asilimia 25.6 ya lengo la makusanyo yote ya miamala ya simu. Hivyo mtaona kwamba wako chini ya lengo. ACT Wazalendo tulitahadharisha kuwa kuanzishwa kwa tozo hizi kutaongeza maumivu makubwa sana kwa wananchi. Matokeo ya makusanyo haya ambayo wamefanikiwa kukusanya kwa asilimia 25 tu yanaonyesha dhahiri kuwa tozo hizi ni mzigo usiobebeka kwa walipa kodi. Hivyo imepelekea wananchi kupunguza kutumia huduma za miamala ya simu. Aidha, hadi sasa bado kuna mkanganyiko kuhusu matumizi mahususi ya fedha zilizokusanywa kutokana na tozo hizi. Katika hotuba ya bajeti ya serikali iliyotolewa majuzi, serikali imesema itapunguza makato au ada za miamala hii ya simu kwa asilimia 43. Punguzo hili haliwezi kuleta unafuu kwa wananchi. Mapendekezo yetu ni nini kama ACT Wazalendo? ACT Wazalendo tunaitaka serikali kwanza ifute kabisa tozo hizi kwenye miamala ya simu na turejee kwenye hali ilivyokuwa kabla ya mwezi Julai 2021 ili tuweze kuwapunguzia wananchi mzigo wa tozo hizi. Zifutwe kabisa, sio tu zipunguzwe kwa asilimia 43, bali zifutwe na turejee kwenye hali na makato tuliyokuwa nayo mwezi Julai mwaka 2021. Pendekezo letu la pili, tunamshauri mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kufanya ukaguzi maalum wa matumizi ya fedha zote zilizopatikana kutokana na tozo za miamala hii. Hizo bilioni 261 walizokusanya, ambayo ni sawasawa na asilimia 25.6 ya lengo, zifanyiwe ukaguzi maalum, kwa sababu ukaguzi huu ni muhimu kutokana na mkanganyiko uliojitokeza juu ya matumizi ya hizi fedha. Fedha zilizopaswa kukusanywa kutoka kwenye miamala ya simu na fedha za mkopo wa serikali wa kuimarisha uchumi kutokana na athari za ugonjwa wa Uviko 19 ambazo tulizipata kutoka Shirika la Fedha Duniani IMF, maarufu kama fedha za COVID. Kwa hiyo kuna mkanganyiko wa matumizi ya hizi fedha ambayo unajitokeza. Hivyo tunamshauri CAG afanye ukaguzi tujue hizi fedha zimekwenda wapi. Sehemu ya nne inahusiana na deni la taifa. Mikopo ya kibiashara inaligharimu taifa. Kwa mujibu wa hotuba ya Waziri wa Fedha na Mipango bungeni, hadi kufikia Aprili 2022 deni la serikali lilikuwa ni trilioni 69.44 ambalo ni sawa na ongezeko la asilimia 14 ikilinganishwa na trilioni 60.72 kipindi kama hiki mwaka jana. Kati ya kiasi hicho cha deni la ndani ni shilingi trilioni 22.37. Hili ni deni la ndani ambayo ni sawa na asilimia 32, na deni la nje ni shilingi trilioni 47.07 sawa na asilimia 67.8. Katika deni la nje lenye masharti ya kibiashara ni shilingi trilioni 14.27 sawa na asilimia 30.32. Hili ndio lile deni tulilosema tutalielezea kwenye eneo la kwanza wakati tunazungumza kwamba mikopo ya kibiashara inahusika. Kwa hiyo liko tutaliona kwenye hiki kipengele. Deni hili pia lina malipo ya riba ya asilimia 2.5 kila mwezi. Hivyo deni la kibiashara hubeba asilimia 32.8 ya deni lote la taifa. Na hii huongeza kwa kiasi kikubwa matumizi ya nchi kwa kuwa tunalipa mikopo hata ya miradi ambayo haijaanza kufanya kazi. Mfano ni mkopo wa dola milioni 1.5 kutoka benki ya Standard Chartered kwenda kwenye mradi wa SGR, yani Standard Gauge Railway. Ukiondoa fedha za kibiashara za mkopo wa kibiashara tunaolipa, pia kwa mwaka serikali inalipa milioni 700 kama riba ya mikopo yenye masharti ya kibiashara. Fedha hizi ni sawa na makusanyo ya mwezi mmoja ya TRA. Kwa ujumla, serikali hutumia shilingi trilioni 9.125 kugharimia malipo ya deni la serikali. Hii ni sawa na bajeti yote ya nchi kwa mwaka huu tunaoomba fedha. Mapendekezo ya ACT Wazalendo ni nini kwenye eneo hili? Kwanza, tunaitaka serikali ipunguze uwiano wa mikopo ya kibiashara kwa deni la taifa mpaka kufikia asilimia 20 ya deni lote. Kwa sasa serikali ichukue hatua za kuangalia utaratibu wa kubadilisha madeni yenye masharti ya kibiashara kuwa madeni yenye masharti nafuu, yaani concessional loans. Kwa mfano, Tanzania kutokana na akiba yake ya SDR ina haki ya kupata mkopo nafuu kutoka Shirika la Fedha Duniani, yaani IMF, kwa kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 1.2 ambayo ni sawa na shilingi trilioni 2.7. Mkopo wa aina hii una riba sifuri, una muda wa mpito bila kulipa wa miaka 10 na ulipwa kwa muda mrefu mpaka miaka 30. Mkopo kama huu unaweza kupunguza madeni ya mikopo ya kibiashara ambayo tunayo kwa sasa na hivyo kuipa serikali unafuu wa kulipa madeni ya kibiashara. Sasa hii kwa Kiingereza inaitwa debt swap. Unakopa kama una deni kubwa ambalo lina riba kubwa na masharti yake ni magumu, na kuna sehemu nyingine ina mkopo, unaweza kupata mkopo ambao una riba nafuu na masharti nafuu. Unaweza ukakopa ukalipa hili deni ili uachane nalo, alafu uendelee kulipa hili deni baadaye taratibu kwa masharti na pesa ambayo inaweza kufanyika. Na hii inaitwa debt swap. Una swap madeni, yani unatoa huku unalihamishia huku, lakini linakuwa limekupa unafuu wa kufanya shughuli zako. Pendekezo letu la pili kwenye eneo hili la deni la taifa ambalo ni mzigo, tunaitaka serikali ipunguze uwiano wa mikopo ya kibiashara kwenye deni la serikali hadi kufikia 20% ifikapo mwaka 2025. Hatua hii itaupunguzia mzigo serikali wa kugharimia madeni na hivyo kuipa unafuu serikali kugharimia sekta zingine za maendeleo ya wananchi kama vile elimu, afya, maji, umeme na kilimo. Eneo la tano tuliloliangazia ni kuhusu korosho, na tunaitaka serikali fedha za export levy zirudi kwa wakulima. Sasa hili jambo lina usuli wake. Utakumbuka mwaka 2018 serikali ilipora mapato yanayotokana na ushuru wa mauzo ya nje ya korosho ghafi, yaani export levy. Serikali ilibadilisha sheria na hivyo kuchukua 100% ya mapato ya ushuru huu kwa ahadi kuwa serikali ndiyo itakayogharimia shughuli za kilimo cha gharama zote za kilimo cha korosho. Lakini serikali haikufanya hivyo. Kabla ya mabadiliko hayo ya serikali kuchukua 100%, 65% ya mapato yatokanayo na ushuru wa export levy yalikuwa yanarudi kwa wananchi kupitia mfuko wa zao la kuendeleza korosho. Maamuzi haya ya kupora export levy yaliporomosha uzalishaji wa zao la korosho kiasi kwamba Tanzania haijawahi kufikia tena kiwango kilichofikiwa cha uzalishaji cha mwaka 2018 cha tani 313,000. Lakini katika hotuba ya bajeti mwaka huu, waziri wa fedha amependekeza kuwa 50% ya mapato ya export levy yaelekezwe kwenye mfuko mkuu wa serikali na asilimia zingine 50 ziende kugharimia pembejeo kwa wakulima. Pendekezo hili la serikali, licha ya nia njema inayoonekana kwa juu juu, ni mwendelezo wa kumkandamiza mkulima. Hapa ni muhimu kukumbushana kuwa dhana nzima ya kuanzishwa ushuru wa export levy kwenye korosho isiyobanguliwa ilikuwa ni kuendeleza zao la korosho na sio chanzo cha mapato ya serikali. Shabaha ya ushuru huu ilikuwa ni kuiwezesha nchi kutouza nje korosho ghafi kwa kuanzisha viwanda vya ubanguaji ndani ya nchi. Lakini pendekezo la waziri wa fedha halilengi kumsaidia mkulima, bali linaigeuza ushuru huu kuwa chanzo cha mapato. Hivyo ACT Wazalendo tunapinga kwa nguvu zote pendekezo hili la waziri. Sasa mapendekezo yetu pamoja na kupinga ni nini kifanyike? Kwanza, tunapendekeza mfuko wa kuendeleza zao la korosho urejeshwe na kupata mgao wa asilimia 65 ya fedha za export levy ya korosho ghafi kama ilivyokuwa kabla ya mabadiliko ya mwaka 2018. Jambo la pili, tunapendekeza kuwa mfuko wa maendeleo ya zao la korosho ufanyiwe marekebisho makubwa ya kisheria na kumilikiwa na wakulima wenyewe kupitia vyama vyao vya ushirika. Tatu, tunapendekeza sasa fedha zitazokwenda kwenye mfuko huu wa kuendeleza zao la korosho zielekeze kisheria kutumika kwenye maeneo yafuatayo. Kwanza, kuanzisha skimu ya hifadhi ya jamii kwa wakulima wa korosho ambapo mafao yake yatakuwa ni pamoja na bima ya afya kwa wakulima wa korosho na fao la bei kwa maana ya price stabilization benefit litakalohakikisha wakulima hawaathiriki pale ambapo bei ya zao hilo inaporomoka kwenye soko la dunia. B, tunapendekeza fedha hizi zitumike kuendeleza miundombinu ya maeneo yanayolima korosho ili kurahisisha usafiri na usafirishaji wa mazao na wananchi. Kwa mfano, kuna ujenzi wa barabara ya korosho au Cash Ring Road ambao tuliwahi kupendekeza huko nyuma kwenye ilani zetu za uchaguzi ACT Wazalendo. Ni barabara ya Nangurukuru, Liwale Nachingwea, Masasi, Newala, Tandahimba, Mtwara, Lindi na Nangurukuru. Kutokana na mapato ya ushuru wa korosho kwa kutumia mfumo wa development finance. Hii sehemu ya pili inasema barabara hizo zijengwe kwa mfumo huu wa mapato ya korosho, lakini kwa kutumia mfumo wa development finance, ambapo mfuko mnaweza kwenda kukopa kwenye mabenki, barabara ikatengenezwa, alafu mfuko ukawa una service unalipa hiyo deni. Tatu, tunapendekeza matumizi ya mfuko huu yawe ya kuwezesha uanzishwaji wa viwanda vya ubanguaji wa korosho ili kuongeza mnyororo wa thamani wa zao la korosho. Eneo la sita ni mgawanyo wa fedha za Muungano. Sisi kama ACT Wazalendo tumeangazia eneo hilo, na kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sura ya 7 inazungumzia masharti kuhusu fedha za Jamhuri ya Muungano.
Katika sehemu ya kwanza ya sura hii ya katiba inaonyesha mchango na mgawanyiko wa mapato ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ibara ya 133 ya katiba hiyo inaanzisha pia akaunti ya fedha ya pamoja, na sharti hili iliingizwa kwenye katiba mwaka 1984, lakini hadi leo akaunti hii haijaanzishwa. Aidha, ibara ya 134 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeanzisha tume ya pamoja ya fedha, na sheria namba 4 ya mwaka 96 iliyotungwa na Bunge ilitungwa na Bunge kutekeleza ibara hiyo ya katiba, na tume ya pamoja ilianzishwa mwaka 2003. Sasa hapa kuna ufafanuzi kidogo kwamba kuna fedha ambazo zinapatikana kwenye mambo ya muungano ambazo fedha hizi baada ya matumizi inatakiwa kuwe na mgawanyo sawa. Kile kinachobaki baada ya matumizi ya muungano kinachobaki kigawanywe kwenye serikali ya Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hili ni takwa la kisheria na ni takwa la katiba ya nchi. Kwa hiyo katiba ya nchi ilianzisha hiyo na inataka kuanzishwa kwa akaunti ya pamoja. Lakini pamoja na sheria na kuingizwa kwenye katiba mwaka 84 na baadaye sheria ya bunge kutungwa mwaka 96, kwa miaka sasa zaidi ya 36 tangu kutungwa kwa sheria hiyo, akaunti ya pamoja ya fedha za muungano haijaanza kufanya kazi, na fedha zinazotokana na makusanyo hayo niliyoyasema ya Jamhuri ya Muungano yameendelea kutumika bila kujali haki na usawa baina ya pande mbili za muungano. Sasa kuna utafiti ulifanywa na serikali, waliomba kampuni ya PwC ifanye utafiti, na utafiti huo ulionyesha kuwa Zanzibar inatumia 2% tu ya mapato yote ya muungano, kwa maana ya yale yanayokusanywa Zanzibar, na Tanzania bara inatumia asilimia karibu 98 ya mapato ya muungano yale yanayokusanywa bara. Na utafiti huo ulitumia bajeti za serikali za kati ya mwaka 1999 mpaka 2004. Na pia utafiti huu ulionyesha kuwa mapato yanayokusanywa kutoka kwenye mambo ya muungano matumizi yake ni karibu asilimia 32 tu. Yaani Zanzibar tukikusanya na pande zote tukafanya matumizi yanakuwa asilimia 32 tu, na hivyo tunabakiwa na ziada ya fedha karibia asilimia 68 ya makusanyo yote. Sasa hizi fedha asilimia 68 ndizo zinazopaswa kugawanywa kwa muungano kwa kanuni maalum. Na kanuni iliyowekwa ya mgawanyo wa fedha hizo ni kwa Zanzibar kupata asilimia 4.5 na serikali ya Jamhuri ya Muungano kupata asilimia 95.5 ya hizo fedha. Na kanuni hii sasa ya asilimia 4.5 kwa 95.5 ilitokana na ushauri wa IMF na ushauri huo ulipitishwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Waziri Mkuu John Samuel Malecela mwaka 94. Na kanuni hiyo ndiyo inayotumika kwa sasa kugawana mikopo na misaada ya kutoka nje baina ya pande hizi mbili. Yaani Jamhuri ya Muungano inapopata mikopo kutoka nje kwa ajili ya kufadhili miradi yetu ya maendeleo, basi mgawanyo huu Unatumika wa hizo asilimia, kwamba sehemu ya asilimia 4.5 itakwenda Zanzibar na 95.5 itabaki. Sasa kwa kutumia mgawanyo huu wa asilimia 4.5, wastani wa fedha inazopaswa kuwa mgao halali wa Zanzibar kwa miaka 8 iliyopita ni shilingi bilioni 660 kwa mwaka tangu mwaka 2013 14 mpaka 21 22, yaani mwaka jana. Huu ni mgao wa ziada wa mapato yanayotokana na mambo ya muungano baada ya matumizi ya shughuli za muungano, na tulionyesha kwamba matumizi ni asilimia 32 tu. Hata hivyo, Zanzibar haijawahi kupata mgao wake halali kwa sababu hakuna akaunti ya pamoja ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ilivyoelekezwa na katiba. Hali hii kwa ujumla inapelekea migogoro, manung'uniko na malalamiko makubwa ya mara kwa mara ya watu wa Zanzibar. Pendekeza nini kwenye eneo hili? Tunaitaka serikali kwanza kufuata katiba ya nchi kwa kuanzisha akaunti ya pamoja ya fedha kwa mujibu wa sheria na mapato yote ya muungano yawekwe kwenye hiyo akaunti. Sehemu ya pili, tunaitaka serikali ifanye utafiti mpya wa mapato ya muungano na matumizi ya shughuli za muungano ili kupata takwimu sahihi. Sasa tunaona huu ilifanyika huko nyuma, serikali tunaomba ifanye tena kwa sasa. Lakini pia sehemu ya tatu, tunaitaka serikali igawe ziada ya mapato ya muungano kwa washirika wa muungano kwa mujibu wa kanuni ya mgao uliokubalika na pande zote mbili. Na nne, tunamshauri CAG kufanya ukaguzi maalum wa fedha za muungano, mapato, matumizi na fedha zinazobaki ili kubainisha mgao sahihi wa fedha ambazo Zanzibar inastahiki. Eneo la saba tuliloliangazia kwenye uchambuzi wetu ni mzigo wa kodi wa wafanyakazi na waajiri, na tunataka tuwapunguzie mzigo wa kodi wafanyakazi na waajiri. Sasa kwenye bajeti ya serikali ya mwaka huu, serikali imebakiza kodi zile zile kwa wafanyakazi, yaani PAYE, na tozo za kuendeleza ujuzi, yaani SDL, kama ilivyo kwenye bajeti ya mwaka uliopita, yaani 2021 2022. Kwa hali ilivyo sasa, waajiri wa sekta binafsi wataendelea kulipa SDL kwa kiwango cha asilimia 4 ya gharama za mshahara na wafanyakazi wa kima cha chini, na sasa watapaswa kulipa PAYE tofauti na utaratibu wa miaka yote ya nyuma. Uamuzi huu wa kutorekebisha viwango vya kodi kwa wafanyakazi na waajiri inaondoa unafuu uliotarajiwa baada ya uamuzi wa serikali kupandisha mishahara kwa wafanyakazi. Pia kodi ya SDL inalipwa na waajiri wa sekta binafsi pekee, wakati pia serikali ni mnufaika wa wahitimu waliofadhiliwa na chanzo hiki cha mapato. Ikumbuke kuwa mwaka 2016 serikali ilifanya marekebisho ya sheria ya bodi ya mikopo na kuongeza makato ya kiwango cha marejesho kutoka asilimia 8 ya mshahara wa mdaiwa aliyeajiriwa kwa mwezi hadi kufikia asilimia 15. Makato hayo yamekuwa ni mzigo mkubwa kwa vijana wanaohitimu vyuo na elimu ya juu. Sasa tunapendekeza nini Kwenye eneo hili la mzigo wa tozo kwa wafanyakazi kwa maana ya PAYE pamoja na SDL kwa waajiri. Tunataka kodi ya kuongeza ujuzi SDL kwa maana ya Skills Development Levy ishushwe mpaka 2% kutoka 4%. Pia wigo wa kodi upanuliwe, wigo wa kodi hii upanuliwe kwa serikali na taasisi zake kulipa SDL kama ilivyo kwa waajiri wa sekta binafsi, kwa sababu kodi hii inalipwa na kiasi cha kodi hii kinapelekwa kwenye mfuko wa bodi ya mikopo, na mikopo ile wanapewa wanafunzi waende wakasome, na baada ya masomo wanafunzi hao wanaajiriwa serikalini na wengine wanaajiriwa kwenye sekta binafsi. Sasa inakuwa sio sahihi kuwatoza tu kodi hii sekta binafsi wakati mfaidika pia ni serikali yenyewe. Kwa hiyo tunapendekeza hilo jambo kwamba sasa serikali na taasisi zake ianze kulipa SDL, na hii itasaidia kupanua wigo wa kodi. Jambo la pili, tunapendekeza viwango vipya vya kodi ya mapato PAYE ili kuendelea na utaratibu uliopo wa watu wenye kipato cha chini ya kima ya cha chini cha mshahara kutolipa kodi hii. Viwango vipya tunavyovipendekeza ni kama ifuatavyo. Mapendekezo ya viwango vipya vya kodi ya mapato. Mapato, tunataka mapato ya jumla yasiyozidi shilingi 420,000 yasikatwe kodi, yani kiwango chake cha kodi kiwe sifuri. Wakati mapato ya jumla yanayozidi shilingi 420,000 lakini hayazidi 720,000 yakatwe kodi iwe shilingi 36,000 ukijumlisha na 8% ya kiasi kinachozidi shilingi 420,000. Mapato ya jumla yanayozidi 720,000 lakini hayazidi 1,440,000 kodi iwe shilingi 72,000 plus 15% ya kiasi kinachozidi 720,000. Mapato ya jumla yanayozidi 1,440,000 lakini hayazidi 2,880,000 kodi yake iwe shilingi 144,000 plus 20% ya kiasi kinachozidi shilingi 1,440,000. Wakati mapendekezo yetu kwenye mapato ya jumla yanayozidi 2,880,000 lakini hayazidi milioni 15, basi kodi yake iwe shilingi 288,000 plus 25% ya kiwango kinachozidi kiasi kinachozidi shilingi 2,880,000. Mapato ya jumla yanayozidi milioni 15, basi kodi yake iwe ni milioni 3 kujumlisha 30% ya kiasi kinachozidi milioni 15. Tatu, tunapendekeza serikali ianzishe kodi ya zuio withholding tax ya 10% kwa mapato yote yanayotokana na posho za vikao, yaani sitting allowance. Kwa hiyo sasa tunataka sitting allowance ianze kukatwa kodi ya 10%.
Na nne, tunapendekeza serikali ifanye mabadiliko ya sheria ya Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu na kurejea makato ya 8% ya kulipa mkopo wa elimu ya juu kama tulivyokuwa mwaka 2016 ili kuwapunguzia wafanyakazi mzigo. Eneo la nane tuliloliangazia katika bajeti hii ni mashirika ya bima, yaani shirika la bima la taifa NIC na shirika la bima la Zanzibar ZIC yaendelee kulindwa. Kwa nini tunasema hivi? Katika hotuba ya bajeti iliyosomwa na waziri wa fedha ametoa tamko la kufungua biashara ya bima kwa mali za serikali kuwa ya ushindani, kwa sababu utaratibu uliopo sasa kwa mali za serikali kama magari yanalazimu taasisi za serikali na mashirika pamoja na serikali kuu yenyewe kukata bima au shirika la bima la taifa au kukata bima shirika la bima la Zanzibar, na si kwenda kwenye taasisi za bima, mashirika ya bima ya binafsi. Sasa tamko hili linaruhusu serikali kuu, mashirika ya umma, asasi na taasisi za serikali kukata bima kwenye mashirika binafsi ya bima. Sote tunafahamu kwamba biashara ya bima ni biashara adhimu sana kuachwa tu kwenye ushindani. Na ifahamike kwamba duniani kote mashirika ya bima kama ilivyo kwa hifadhi ya jamii ni chanzo kikubwa cha mtaji kwa serikali. Ni chanzo cha serikali kupata mtaji na kufanya uwekezaji. Ni chanzo cha mapato ya wazi yasiyo na mgogoro wowote. Nchi nyingi duniani bado hazijaweka serikali au bima ya serikali kwenye ushindani wa soko huria. Kwa mfano, mpaka leo shirika India haijaruhusu ushindani kwenye shirika la bima la taifa kupata biashara za serikali. Sasa mapendekezo yetu ni nini kwenye eneo hili? Tunapendekeza kuwa tamko la waziri juu ya jambo hili lifutwe, kwani halina tija kwa serikali na nchi. Sehemu ya pili, tunapendekeza magari yote ya serikali yakatiwe bima kubwa, comprehensive insurance, kwa kuwa idadi ya magari ya serikali kwa mapendekezo yaliyotolewa bungeni itapungua kutokana na tamko alilolitoa yeye waziri kwamba idadi ya magari ya serikali itapungua na hakutakuwa na sababu tena magari hayo ya serikali kutokatiwa bima kubwa kwa sababu yatakuwa machache. Tunaitaka serikali na taasisi zake pia ziendelee kupata huduma ya bima kupitia mashirika ya NIC na ZIC tu na si kwenda kwenye mashirika binafsi. Eneo la tisa, tunaitaka uwajibikaji uliosababisha hasara kwenye sakata la korosho. Kama tulivyodokeza awali, mwaka 2018 serikali iliingilia soko la zao la korosho kwa hatua za kununua zao hilo badala ya kuacha utaratibu wa kawaida wa minada kama ilivyozoeleka. Ili kutekeleza hatua hii, Benki ya Kilimo nchini TADB ilikopa shilingi bilioni 208 kwa ajili ya ununuzi wa zao la korosho. Fedha za mauzo hazikurudi kwa kuwa korosho husika ilikosa fedha na hivyo fedha hizo zote kupotea. Sasa wakati waziri anatoa taarifa ya hali ya uchumi wa taifa kwa mwaka 2021 iliyosomwa bungeni, alipoisoma bungeni, waziri wa fedha ametangaza kuwa serikali imelibeba deni hilo la TADB ya fedha hizo shilingi bilioni 208 ambazo zilikopwa kutoka kwenye Benki ya Maendeleo ya Afrika, tukazitia kwenye korosho zikazama. Sasa waziri analibeba deni hilo na anatangaza kuwa analigeuza kuwa mtaji wa benki. ACT Wazalendo, kwanza tunataka uwazi na uwajibikaji kufuatia uamuzi huu uliopelekea hasara hiyo kubwa katika zao la korosho. Watu wawajibike waliolitia hasara katika zao la korosho, na sasa tunataka kugeuza deni hilo kuwa mtaji. Kuwepo na uwajibikaji. Serikali ya awamu ya sita ilishughulikie jambo hili na wahusika waliohusika kutia hasara taifa wachukuliwe hatua, badala ya serikali kulivunga jambo hili na kuligeuza kama waziri anavyosema, kuwa deni hilo sasa litahesabika kama mtaji kwenye benki husika ambayo nayo ilikopa. Kwa hiyo wote waliohusika na sakata hili hatua kali zichukuliwe. Eneo la tisa tulilolifanyia, eneo la 10 tulilolifanyia uchambuzi wetu ni juu ya kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyoitoa alipokuwa anaongea na wananchi na viongozi pamoja na jumuiya ya wafanyabiashara huko Kagera kuwa mamlaka ya mapato iwafutie arrears wafanyabiashara wanaodaiwa huko nyuma, kwani walikuwa wapi wakati hayo yanafanyika na ni muda mrefu umepita. Waziri wa Fedha alitangaza bungeni kuwa jambo hilo analichukua yeye na kulifanyia kazi. ACT Wazalendo kwanza tunapendekeza jambo hilo litungiwe sheria walao kwa kipindi cha kufikia arrears zote kufikia 2020 Juni zifutwe kama alivyopendekezwa Rais, kwani wengi tunafahamu kwa kipindi cha uongozi wa serikali ya awamu iliyopita wafanyabiashara wengi walibambikiwa kodi hizi na hivyo kupelekea hayo makadirio na hizo arrears. Kwa hiyo tunapendekeza kwa kipindi cha kufikia Juni 2020 arrears hizo zifutwe, lakini jambo hilo waziri alitungie sheria na kupeleka bungeni. Lakini pili, jambo hili liwe ni mara moja tu, baada ya hapo iendelee, isiwe ni utaratibu kwamba kila baada ya muda wale wenye arrears wafutiwe, bali liwe mpaka kipindi cha Juni 2020 alafu tuanze upya, Ifahamike kuwa duniani kote sheria za kodi zinakwenda nyuma kuangalia. Kwa hivyo itakuwa sio jambo la busara kuweka sheria ya muda wote. Lakini pili, tunataka jambo hili, kwa nini tunataka waziri alipeleke? Ni kwa sababu hatutaki mianya ya rushwa ya watu kujadiliana na waziri na watendaji. Kwa hiyo liwekwe kisheria, ifutwe arrears hizo zifutwe, ili kuwawekea wafanyabiashara wetu mazingira ya kuweza kufanya biashara na kuendelea kulipa kodi. Lakini pia kwa arrears ambazo ziko mahakamani, tunajua utaratibu wa mahakama utatakiwa uendelee ili waweze kukamilisha na kutatua, kwa sababu hatuwezi kuingilia muhimili wa mahakama. Lakini nao tunaomba madai hayo ya kikodi yafanywe kuwa special case, yawekewe special session ili yaweze kufanyika na kwisha, kwani wafanyabiashara wetu wameumia kwa kipindi cha muda mrefu sana. Ni wakati mwafaka sasa kuwajengea mazingira ili waweze kuendelea kufanya biashara. Kwa hiyo tunamtaka waziri husika apeleke sheria ya kutaka arrears hizo zifutwe badala ya kuwa tu tamko la rais, na pia aache kulichukua yeye mikononi kama alivyotolea maelezo katika bunge. Hitimisho. Tunamalizia kwa kuungana na kuwapa pole wananchi ambao bajeti hii inaendelea kuwaweka njia panda kuhusu serikali, huku serikali ikikwepa kugawana nao mzigo wa ongezeko la gharama za maisha.